Kisha na michezo wanaocheza, mikono imevundika vundika, ufanya hivi. Nasaha yangu hii, naomba ndugu zangu Waislamu wenzangu waichukue kwa uzuri. Sineni hili na haya kwa sababu ya utukivu, wala sineni hili na haya kwa sababu ya kejeli, lakini nasema hili na haya kwa kuwa ad-dinu an-nasiha wan-nasihatu mir'atul umma wa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Nasaha yangu kwa ndugu zetu hawa Waislamu waliosimama kwa kuyaunga mkono maulidi, na nikizungumza haya siko kwenye kufaa kwa maulidi na kutofaa kwa maulidi, hayo yamezungumzwa kitambo, sina haja ya kuyazungumza. Wala nikisema haya si kwamba sitaki kubaini msimamo wangu. Msimamo wangu wajulikana, na ikiwa hujui leo na utangaza, mimi sisapoti maulidi. Lakini nikisema haya, nasema haya kwa kuwa nimeona jambo halikunifurahisha, na ikiwa ni sawa hili ambalo kwamba lafanyika kwenye maulidi, basi tuambie ya kwamba hebu tuonesheni usawa uko wapi. Na nikisema haya usiseme ya kwamba ameata msimamo wake wa kutaka umoja. Msimamo wangu wa umoja uko pale pale. Sisi na watu wa maulidi twastahiki kuwa pamoja kwa lengo la jamii, kwa masala ya misimamo na itikadi, kila mmoja kivyake. Lakini twataka vile vile umoja, lakini twataka vile vile ushirikiano, na tuna ulazima wa hilo. Lazima tushikane na lazima tuwe ni kitu kimoja. Na nikisema haya silipingi hilo, hilo liko hapo hapo, ila antakuma saa wa ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha, ndio msimamo wetu. Lakini kuna mambo hutendeka katika maulidi. Moja kabisa, kuchezeshwa watoto densi ambazo kwamba sizo. Kitizama klipu, kila mfungo sita ukiingia, hawa watoto zile densi wanazocheza sizo. Imekuwa hata kina Mbosso sasa mpaka waigi. Lakini ukiangalia klipu, wallahi utasikitika kwa masikitiko na maonyesho yanayoonyeshwa kwenye maulidi. Watoto wa kivulana na watoto wa kiume, kwanza kanzu zimewabana. Si uzushi, ushahidi upo kwenye mitandao. Kanzu zimewabana watoto wa kiume, kisha na michezo wanaocheza, mikono imevundika vundika, ufanya hivi. Na ulimwengu huu tulionao ni ulimwengu huu wa hatari. Simameni kwa kuyaunga maulidi, kwa kuwa muna dalili kama munenavyo ya kwamba maulidi yapo, lakini musivuke mipaka kwenye kutaka kusoma maulidi. Lakini watoto wacheza vibaya sana. Na sasa hivi kwa mazazi ya Mtume, Mtume upelekewa keki ati birthday. Wanawake, nimeshuhudia moja hiyo, wanawake wamevaa sare, wanaume wameketi maulidini na keki mbebwa takriban keki 4 5 6 pelekewa Mtume. Hivi kweli sawa kwa hili? Hivi kweli sawa kwa haya? Ilitoka wapi Mtume kupelekewa keki? Sivyo, ni makosa. Watoto wa kiume, mimi nasema ya kwamba juu ya yote mambo, lakini wasichezeshwe kwa michezo ambayo kwamba itapeleka pabaya. Siku nao wiki mbili zilizopita, mtoto wa kiume alichafuliwa kwanza, kisha kuna na mtoto kilema aliyochafuliwa na takriban watu 8. Sasa mambo ya kutupelekea huko lazima tuzibe, na watu lazima wachunge barabara yenye kutupeleka sisi kwenye pabaya.